Aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti sana akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kipofu Bartimayo, mwana wa Timayo, aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti sana akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nami kama Bartimayo napaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mimi ni kipofu nipate kuona ulivyonipenda kuanzia mwanzo. Wengi walimkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, nipate kuona unirehemu. Wengi walimkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, nipate kuona unirehemu. Nami kama Bartimayo napaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, mimi ni kipofu nipate kuona ulivyonipenda kuanzia mwanzo. Yesu aliposikia sauti yake, alisema, mwiteni aje karibu. Kwa furaha kainuka kamwendea Yesu, kamwambia, imani yako imekuponya. Yesu aliposikia sauti yake, alisema, mwiteni aje karibu. Kwa furaha kainuka kamwendea Yesu, kamwambia, imani yako imekuponya. Nawe kama Bartimayo paza sauti, Yesu anapita akurehemu, upate kuona upendo wake alivyokupenda kuanzia mwanzo. Nawe kama Bartimayo paza sauti, Yesu anapita akurehemu, upate kuona upendo wake alivyokupenda kuanzia mwanzo. Nawe kama Bartimayo paza sauti, Yesu anapita akurehemu, upate kuona upendo wake alivyokupenda kuanzia mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Amina sana waimbaji, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya wimbo mzuri ambao umetukuza Mungu nao siku ya leo, na pia tunashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Mungu ameona ni vizuri tujihudhurishe kwenye hekalu lake ili tuje kumwabudu. Amina, amina. Mungu atubariki. Mimi niko na furaha. Ngapi mna furaha? Ah, Mungu atubariki sote. Amen. Tuna mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mhubiri ambaye tumekuwa tukifanya kazi naye, John Mamu. Ah, tusalimia jana, tulikumisi sana.
Tukiwa naye kwa mkutano tukimalizia, tusalimie kwa jina la Yesu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Amina. Tumekuwa tukisaidiana naye, nafikiri mmejua amekuwa akituongoza sehemu ya Bible study wakisaidiana na mtumishi wa Mungu anaitwa Eric. Eric pia atatusalimia. Amekuwa msaada sana pale kwa Bible study wakisaidiana na Maamu. Karibu Eric. Happy day. Tumekuwa na wasomi ambao tumekuwa tukisaidiana nao hapo kwenye mahubiri. Mmoja ni yule ambaye anachukua video hapo, atusalimie.
God is good all the time.
All the time God is good. Mwingine ambaye amekuwa akisaidiana pia ni yule ambaye tena amekuwa na kipindi ya asubuhi. Tusalimie Kelvin.
Maranatha,
Amen.
Yesu yuaja.
Another. Amina. Amina. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili yao pamoja na wengine wengi ambao tumekuwa nao tukisaidiana, wamama, wazee, vijana, watoto, kila mmoja ambaye tumekuwa tukihusika kwa njia moja ama nyingine ili kuona mkutano wetu umefaulu vizuri. Tunashukuru Mungu. Pia tunashukuru wageni ambao wamefika, wote ambao wageni mmekuja, Mungu awabariki sana. Jisikie huko miguuni pa Yesu, jisikie huko mahali unahitajika kuwa. Amen. Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, mbele zako ni wana na binti zako wametulia, unene nao. Mimi nasimama ni chombo chako, takasa kwa ajili ya kazi ya utume pamoja na msomi, na kazi hiyo ikamilisha mwenyewe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Kazi inahitaji imani, mpendwa. Tulienda pale kwa imani na kwa neema ya Mungu tukamaliza kwa imani. Amen. Kazi mahali tunaenda, mahali tumefikia, hakuna kufanya kwa kuona, tunafanya kwa imani. Kwa imani. Tulienda kwa imani na kweli tulimaliza kwa imani. Mliona tulianza na changamoto nyingi, si ndio? Tulikuwa tuanze Sunday na hatukuanza ile Sunday ya kwanza, ile juma lingine. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya mvua. Monday pia hatukuanza kwa sababu ya hali ya mvua na stima. Jumanne ikawa the same, ikalazimu tuanze Jumatano. Kwa hivyo unaona, lakini tulienda kwa imani. Kwa imani tukasema hata kama mvua ilikuja karibu transformer kukawa sijui transformer au nini, umeme ukapotea, lakini tukasema kwa vile tuliambia Mungu tutaanza, tutaanza. Na kweli tulifanya kwa imani. Kwa imani. Mahali tumefikia, niwaambie mpendwa, kazi itahitaji tuifanye kwa imani. Kwa imani. Yaani chochote saa hii mahali tuko ni pabaya, lazima tufanye kila kitu kwa imani. Jana nilipokuwa nakuja hapa sikupitia hapa Ngumo, nikalia gari town, nikaja hii nikakalia hii ya Soweto ili nishuke hapa nije kwa mkutano. Sasa ajabu nilipoona jioni nilipokuwa narudi hii ya Ngumo nikashangaa. Kumbe ule unabii tulikuwa tumehubiri jioni, kumbe tayari ulikuwa umetimia. Mliona pale pale Sabada pale kwa leli. Tayari kumebomolewa, watu wanalia, familia zinateseka. In fact, nilikuwa naangalia hao watu wote na walikuwa na biashara nyingi pale, wanategemea kulisha watoto, kunywesha watoto, maisha yao yaende vizuri. Walikuwa wamejiseti, lakini nikakuta kulibomolewa yote. Hiyo watu na walikuwa watu wengi, familia nyingi zimeathirika jana. Kwa hivyo nikasema ya kumbe mimi nilipita hii, nikakalia gari kashuka hapa Soweto chini kaja. So kama ningeshuka Ngumo ningeona hiyo. Kwa hivyo nafikiri wakati tulikuwa tuna Roho alipoongoza mahubiri ya jana, vile mambo inaendelea kufanyika, 17 agenda za Umoja wa Mataifa, moja wapo ikiwa ni kufanya watu wawe maskini. Wakati watu wanadanganywa ati tunataka watu kuondoa umaskini, wacha niwaambie ukweli, hakuna umaskini unaondolewa, ndio watu wafanye umaskini zaidi zaidi. Usiwahi sikia ati kuna usiamini ati kuna umaskini unaondolewa. Hakuna. Hakuna kitu. Mpango wa New World Order unaongozwa na Amerika na Roma na serikali zote za dunia zimepokea, ni kwamba wafanye watu wetu wawe maskini, ili wakati alama ya mnyama ikiletwa, Watu watakuwa wameteseka, watu watakuwa walihuzunika, walikata tamaa, maisha imewabana. Kwa hivyo kila mtu wanainua mikono kuipokea mara moja, na yule ambaye ataenda kinyume chake utaonekana ukiwa mbaya sana, kuanzia kwa marafiki, kuanzia kwa familia, kuanzia mahali popote, maana utaonekana wewe ndio unataka mambo yaharibike zaidi na yakiwa tayari yameharibika. Kwa hivyo ni kumaanisha vile mambo nilivyoona jana nikanionyesha kweli ni kweli, na nikwambia wanasema wanaondoa umaskini. Hiyo ndio ajenda ya kwanza, kuondoa umaskini. Wanasema vibanda vyote vibomolewe. Kwa hivyo niwaambia majengo umaskini kama Kibera, nini, Korogocho, Soweto, so hizo zote zibomolewe. Wanataka kuleta maendeleo, yaani wafanye miji iwe mizuri, watu wavutiwa mijini, alafu waondoe pia nini, watu wakule washibe. Watu watakula washibe namna gani? Wanataka kuondoa nini, njaa na nini, washibe kwa njia gani? Wanasema by 2030 ni wapunguze watu. Kwa hivyo watu wanapunguzwa, wanapunguzwa na magonjwa, wapunguzwe na vita, wapunguzwe na kila kitu. Ndio maana wakati unasikia ni amani inatulizwa, tunasema tunataka amani, tunataka amani. Badala ya amani ndio unasikia mambo inaharibika zaidi zaidi. Wathesalonike anasema hivyo, si ndio mtumishi wa kwanza 5, si anasema hivyo? Fungu la kwanza si anasema hivyo? Ama fungu la 3 si anasema hivyo? Kwa hivyo ukifikiri ati mambo yatakuwa mazuri, hakuna mambo yatakuwa mazuri, ndio mambo yataharibika zaidi zaidi. Anasema hivi 5:3 Wathesalonike wa kwanza anasema wakati.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Kwa hiyo saa ile utasikia watu wakiambiwa ati mambo ni mazuri,
ndipo uharibifu uajiliapo kwa ghafula,
Biblia itasema ndio mambo yatakuwa wanaharibika zaidi,
kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba,
na watakamatwa kama utumbo unavyomjia mwenye mimba kwa ghafla.
wala hakika hawataokolewa.
Ndio hiyo watu wakidanganywa ati kuna amani, watu wanadanganywa kuna amani makanisani na hakuna. Watu wanadanganywa kuna amani ati sijui kwa serikali katika hali ya kisiasa, hakuna. Watu wanadanganywa kuna amani hata katika fedha za uchumi. Watu wanadanganywa kuna amani, unasikia, na hakuna. Kwa hiyo watu, Biblia inasema watakuwa wanaambiwa kuna amani na mambo ni salama, lakini Biblia inasema wakati huo ndio uharibifu utakuja kwa ghafla, kama vile utungu umjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa, hawatapona, ni kuangamia milele. Kwa hiyo watu wamedanganywa na amani za uongo, hata makanisani wamedanganywa na amani za ati mambo yatakuwa mazuri, ati nyumba zitakuwa mzuri, sijui nini, maisha mzuri. Mambo itaenda ikiharibika, kama vile umeona mambo inaharibika zaidi, huku tunasingizia, tunatengeneza, tunaharibu, tukifikiri tunafanya nini? Tunatengeneza. Kwa hivyo nashukuru mtumishi, asubuhi nimeandika hizi notes, nimekuta mahubiri mazuri sana asubuhi. Ubarikiwe sana mhubiri Kelvin. Ya kwamba kuna compromise ama vile shetani ameleta imani aina nne. Imani aina ngapi? Msisahau ya mahubiri yalikuwa powerful sana, yalikuwa ya uzito sana. Mahubiri ya asubuhi yalikuwa uzito. Imani aina nne. Imani aina nne za shetani. Ya kwanza ni imani isiyo ya kufanya nini? Yes. Imani isiyo ya kujitea. Farao alisemaje? Hiyo ilikuwa imesema Farao alisemaje kwanza? Sisema. Alisemaje?
Watoe kafara wakiwa Misri.
Watoe kafara wakiwa Misri, badala watolee hapo. Wayahudi wakasemaje? Musa akawaambiaje?
Lazima waende jangwani.
Sisi lazima twende jangwani. Hatuwezi tolea hapa nchi yako. Lazima toe. Tena ni safari ya siku tatu bila Mungu amesema.
Tatu.
Kwa hivyo tukaona hiyo ni imani gani kwanza?
Faith without separation.
Ni imani ambayo tunaamini na hatutaki kujitenga na nini?
Na uovu na wenye
Na uovu ama na waovu. Hatutaki kujitenga na dhambi. Hatutaki kujitenga na hao wenye dhambi wanaendelea kutuangusha. Ni imani ambazo hazina kutenganika. Ni imani ambayo mtu hataki aonekane yako tofauti. Ni imani tu ambayo sawa, akisema kama amepika pilo, amepika tu, akipika nguruwe tunakula. Kama ni vitu vingine kama majani, mtu asema wacha nikunywe tu, ni leo. Unabembeleza, unaambia si ni leo tu.
kwa leo
Kwa leo peke yake. Si ni leo tu. Kwani na wewe ugonjwa ulikuwa unajua ni leo tu. Imani zisizo na kujitenga.
jitenga.
Imani ya pili tuliona ni imani gani? Imani ambayo hakuna faith without distance, ama imani ambayo haifanyi nini?
Faith without distance. Waliambiwa watoe kafara hapo karibu, wasiende mbali. Sasa
Waliambiwa atoe kafara hapo karibu asiende mbali.
wazungukie hapo Misri.
Kwa hivyo shetani anawaambia endeni, lakini msiende usiende mbali.
Siende mbali.
Sawa, wewe umejitoa kwa ukweli, lakini usifanye nini? Usiende mbali sana. Wewe umetunza sabato, tunza sabato tu, wachana na hayo mengine.
Ingine
Si wewe unaenda kanisa, si ulisikia amri ya Mungu sabato. Kwa hivyo wewe enda sabato tu, lakini hii tudhambi twingine kaa ukiwa umeshikilia, shikilia, enda lakini usiende mbali.
nishikilie
Ndio hiyo, enda na usiende mbali. Ndio hiyo, wewe enda tu, lakini mambo ya zaka na sadaka wachana na hiyo. Zaka na sadaka wachana na hiyo. Hiyo wacha na hiyo. Wachana na hiyo. Bora si wewe ulienda. Wewe enda, lakini wacha tu mambo ya kula na kunywa, mambo ya kuongea, mambo ya kuvaa. Wewe enda tu, lakini wewe kaa na ile ujanja yako ile. Unajua tunasema mtu anakaa kiujanja, unaambiwa maisha ni ujanja. Kaa na kiujanja yako hiyo ili uishi. Enda na usiende mbali.
mbali
Kwa hiyo usiende kabisa, enda na usiende mbali. Ndio imani nyingine shetani ameleta. Watu hataki kujitoa kabisa kwa Yesu.
kwa Yesu.
Na tukaona ingine ambayo inasema imani bila familia.
Ya familia,
Waliambiwa waende lakini waache nani?
waache watoto.
Waache watoto. Enda lakini waache familia. Waliambiwa endeni watu wakubwa, niachie watoto. Unaona? Watu wanaenda hawajali familia, hawajali mambo hata ya kukaa pamoja, kama vile tumejifunza. Hawataki kukaa pamoja, kujitenga. Kaa, enda, lakini wewe usijali, usijali hata kuhubiria mume wako, usijali hata kuelezea mke wako, usijali hata kuelezea mtoto wako. Kaa tu hivyo. Enda, lakini usienda familia. Enda na msie. Hatari sana hiyo bwana. Wewe mtumishi. Unajua Yesu alipopeana mfano wa shilingi iliyopotea, ilipotea kwa nyumba. Unajua hiyo mfano inatumika kwa nini? Kwa familia. Kwa familia. Ile Luka 15. Hebu soma fungu lake la 8 pale. Hapo Yesu anamaanisha vile watu wamepotea kwa familia zetu na watu hatuna habari. Inasema aje mtumishi hiyo? Luka 15:8. Hayo mahubiri yalikuwa mazuri sana. Inasema hivi.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
Kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Luka 15:8 ndio tunasoma.
au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione?
Ndio. Ndio.
Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Ndio.
Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Kwa hivyo hii shilingi ilipotelea kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Shilingi ilipotelea kwa nyumba. Hiyo haikuwa mbali, imepotelea tu pale. Alikuwa nazo zote 10 kwa mfuko. Moja ndio ilipotea. Kwa hivyo hiyo iko na maana mbili. Maana ya kwanza anasema ni wale watoto tuko nao, familia ambazo Mungu ametubariki nazo. Watoto wengine wamepotea na tuko nao kwa nyumba, na wazazi hatujali. Yeremia 8:20. Tutaulizwa. Yeremia 8:20 tutaulizwa. Hiyo ndio shilingi ambayo imepotea. Watu wamepotelea kwa nyumba. Tulikuwa nao wote lakini wamepotelea kwa nyumba. 13:20 samahani. Ifai kuwa 8:20, nafai iwe 13:20. 8:20 ni topic nyingine. Inasema hivi.
Inua macho yako e Yerusalemu, ukawatazame hao wanaokuja kutoka kaskazini.
Tunasoma Yeremia 13:20. Soma, inasema ndio.
Inua macho yako e Yerusalemu,
Inua macho yako e Yerusalemu,
ukawatazame hao wanaokuja kutoka kaskazini.
utazame hao wanaokuja kutoka kaskazini.
Liko wapi kundi lako ulilopewa?
Liko wapi kundi lako ulilopewa?
Kundi lile zuri,
Kundi lilo zuri. Yaani hilo swali nabii anasema kila mtu ataulizwa hilo swali. Kila mzazi siku ya mwisho ataulizwa na Yesu. Ataulizwa wapi? Liko wapi kundi ulilopewa? Kundi lile nzuri.
zuri.
Kwa hivyo anasema hivi leo nabii anasema hivi, kila mzazi ataulizwa, wale watoto nilikupatia watano, 7, 10. Wale watoto nilikupatia wako wapi? Wale mtoto mmoja ako wapi? Wale wawili wako wapi? Ataulizwa. Anasema kila mzazi ataulizwa hilo swali. Mzazi mzuri atajibu namna gani? Waebrania 2:14, 13. Mzazi mzuri atajibu hilo swali namna gani?
Na ndio maana lazima tuangalie shilingi ambazo zimepotelea kwa nyumba. Watoto ambao wamepotelea kwa nyumba, anaweza kuwa mume wako, mke wako, mzazi wako. Lazima tuone vile tutawapelekea ujumbe, vile wataweza kupokea ujumbe waweze kuamini, tusije tukaulizwa damu yao. Anasema hivi Waebrania 2:13.
Na tena nitakuwa nimemtumaini yeye.
Ndio.
Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Nabii akijibu anasema, mzazi mzuri atajibu hivyo, atasema tazama mimi niko hapa na wale watoto nilipewa na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo swali la Yeremia linajibiwa kitabu cha Ibrania. Wangapi tuko pamoja? Mumeelewa hilo? Kwa hivyo swali utaulizwa, wapi wale watoto nikupatia? Wapi ile familia nikupatia? Mzazi mzuri atasema vile Ibrania inasema, tazama niko hapa na watoto niliopewa na Bwana. Na Bwana. Isaya 8:18. Lazima tuangalie mpendwa, shilingi zisipotee katika nyumba zetu. Shilingi zisipotee katika nyumba zetu. Lazima tutafute kwa bidii. Lazima tukang'ane. Kwa hivyo familia yetu inahitajika. Familia yako inahitajika kwa Mungu. Familia yako inahitajika kwa Mungu. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya. Anasema
Angalieni, mimi na watoto hao niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni.
ndio Yaani Isaya anasema hata kama watoto wameharibika, anasema mimi na watoto wangu ni ishara. Lazima tuweke watoto kama vile Joshua alisema mimi na nyumba yangu nitatumikia nani?
Bwana.
Bwana. 24:15 unaweza soma hivi. Joshua 24:15. Lazima mzazi angalie. Tutaulizwa shilingi tulizopewa, shilingi ulipewa 10, ulipewa 5, ulipewa 1, umeitunza ama ilitoka kwa mfuko imepotea, na imepotea hapo kwa nyumba mahali huko. Mahali unalala unaamuka. Anasema hivi Joshua 24:15.
Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambao baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutatumikia nani? Bwana. Kwa hivyo ni Joshua na nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima tuchunge familia zetu. Kupotea huko tena kunasimamia nini tena? Shilingi ambayo imepotea kwa nyumba ina maana ya pili. Maana ya pili ni gani? Eric, yuko sawa? Tuko pamoja? Kupotea kwa pili ni gani? Shilingi ambayo imepotelea kwa nyumba inamaanishaje? Watu ambao wamepotelea katika nyumba za ibada. Hebu angalia Yeremia 50. Twende hapo mbele. Angalia. Kuna watu wamepotelea kwa manyumba. Yeremia 56. Ndio, inasemaje mtu wa Mungu?
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Wachungaji wao wamewapoteza.
wamewapotosha milimani,
Wamewapotosha milimani.
wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Ati wachungaji wamepoteza na kupotosha watu wa Mungu wapi? Milima. Biblia, hebu rudia tena mtu wa Mungu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Biblia inasema watu wa Mungu wamekuwa kondoo zilizopotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Wachungaji wamepoteza watu
wamewapotosha milimani,
na kuwapotosha milimani.
wamekwenda toka mlima hata kilima,
Watu wanakimbia kutoka mlima mmoja kwenda kilima kingine.
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Swali, mlima katika unabii ni nini? Waebrania 12:22. Twende. Inasema namna gani? 12. Anza fungu la 22. Mlima inamaanisha kanisa, nyumba, kanisa. Wamepotea makanisani. Anasema namna gani mtu wa Mungu?
Bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni
Ninyi mmeufikiria mlima Zayuni,
na mji wa Mungu aliye hai,
mji wa Mungu aliye hai.
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya mamlaka elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa
Twende. Twende. Na kanisa.
la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Mlima unasimamia kanisa.
Kanisa.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu ni kondoo wamepotezwa na kupotoshwa na wachungaji milima.
Kwa hiyo wamepotezwa na kupotoshwa na wachungaji makanisani. Na Biblia imesema wanatoka mlima hata kilima, wanamama, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Kwa hivyo wameacha mlima wa Bwana. Isaya 2 fungu la 2 mpaka 4. Mlima wa Bwana. Wameacha mlima wa Bwana. Isaya 2, mlima wa Bwana. Na hiyo ndio changamoto iko mpendwa. Watu wameacha mlima wa Bwana, wamepotoshwa na wachungaji, wamepotoshwa na kupotezwa. Biblia imesema wamepotezwa na kupotoshwa. Na hiyo mafundisho ya uongo huko kwa hayo makanisa. Isaya 2 fungu la 2 mpaka 4. Sikia, anasema hivi.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Itakuwa katika siku za mwisho, na ndizo hizi tuko,
mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa. Hebu sikia, mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa juu ya vilima. Kwa hivyo kanisa la Mungu litainuliwa juu ya makanisa mengine, alafu
nao utainuliwa juu ya vilima,
na utainuliwa juu ya vilima vyote.
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Mataifa wataendea mlima wa Mungu makundi makundi, kama vile tumekuja hapa. Amen.
Amen.
Mataifa wataendea mlima wa Mungu makundi makundi. Mlima ni kanisa. Twende.
Na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Hebu sikia, mataifa watakuwa wanaenda kwa ule mlima wa Mungu wakisema hivi, njoni
njoni twende juu mlimani kwa Bwana,
twende juu mlimani kwa Bwana.
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Oh, hata hapo tena imesema vizuri, mlima ni nyumba ya Mungu. Twende, rudi hapo, twende.
Twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo,
Nyumba ya Mungu wa Yakobo ndio mlima, kanisa. Twende.
naye atatufundisha njia zake,
Kwa hivyo mlima wa Mungu unafundisha njia za Mungu kwa ufasaha, kwa ukweli, kwa haki. Alafu
nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana
Biblia ikasema nasi tutakwenda katika mapito yake, maana
katika Sayuni itatoka sheria,
ayayayayayaya, mzee msikia, mlima wa Mungu kuna sheria. Namaliza.
maana katika Sayuni itatoka sheria
Kuna sheria katika mlima wa Mungu,
na neno la Bwana katika Yerusalemu.
na hapo ndio neno la Mungu liko kwa haki. Kwa hiyo mlima wa Mungu kuna sheria, lakini milima mingine hakuna. Watu ni kupotezwa na kupotoshwa. Usisahau hiyo maneno mawili, kupotezwa na kupotoshwa. Huko makanisa mengine, watu milima hiyo mingine, watu wamepotezwa, watu wamepotoshwa, lakini kwenye mlima wa Mungu kuna sheria za Mungu na neno la Mungu linahubiriwa kwa ufasaha. Kwa ufasaha. Mlima wa Mungu. Amen. Na siku za mwisho watu watauendea makundi makuu, makundi makundi. Kwa hivyo mlima ni kanisa. Kwa hivyo watu wamepotezwa kwenye milima huko, wamedanganywa kwenye makanisa huko, maana huko hakuna sheria. Ndio upande wa mama kaa, upande wa mama kaa. Hapa hakuna sheria. Tuliona hapa hakuna sabato, hapa ni Jumapili, wengine Ijumaa, wengine wanakaa nyumbani. Hapa hakuna sheria, lakini mlima wa Mungu tukiona uko na sheria, uko na sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Na sheria za Mungu ni ngapi? Ni 10. Ya pili inasemaje? Ya pili inasemaje? Usifanye sanamu ya kuchora. Je, umewahi jua msalaba ni sanamu? Ukisoma kitabu ya msalaba, huu msalaba wa kuona na macho, hiyo ni sanamu. Ukisoma leo ya unabii, kitabu inaitwa Great Controversy, kurasa wa 568. Wale mko naye hapo. Inasema mpango wa shetani kurudisha watu kwa Roma, kwa Pope. Anasema hivi, hebu kwanza tusome hiyo, maana mna hizo vitabu, si usome tu. Alafu usikie inasema msalaba ni sanamu. Inasema anza hapo, inasema papists place crosses upon their churches, upon their altars and upon their garments. Na mahali inasema hivi, hebu soma.
Papists,
Papist ambao ni Pope.
GC 568.2.
Yes.
Papists place crosses upon their churches, upon their altars, and upon their garments.
Waroma wanaweka misalaba katika makanisa yao, Katika madhabahu yao. Hebu sikia Waroma hao hao, rudia, Waroma
Papists place crosses upon their churches,
wanaweka misalaba katika makanisa yao. Kwa hivyo ukiona kanisa lote liko na msalaba, kama vile tulijifunza, ni la Roma. Kanisa yote imeweka msalaba wa kuona macho, ni ya Roma. Waroma wanaweka misalaba katika makanisa yao, wanaweka katika mimbari, madhabahu hapa.
upon their altars,
Kwa hiyo ukienda kanisa ukute kwenye altar, pulpit, wameweka msalaba, au ni Waroma. Endelea.
and upon their garments.
Na katika nguo zao kuna hata picha moja pale sikuonyesha tena kwa sinema iko. Wengine pia wameingia huko wameweka misalaba kwa nguo, mapasta wengine wale tuliona wengine wameweka misalaba kwa nguo. Kwa hivyo wanaweka hata kwa nguo. Kwa hivyo ukiona mtu amechora msalaba kuona macho kwa nguo, ameweka kwa pulpit, kanisa limewekwa msalaba, limewekwa hata huko nje na msalaba, ujue hilo ni kanisa la Roma. Hiyo ni Roma. Hiyo ni kanisa. Wameweka kibao ya kanisa, wameweka msalaba, wamechora malesoni na misalaba, ujue hao ni wa Roma. Tuendelee.
Everywhere is seen the insignia of the cross.
Kila mahali kunaonekana hizo picha, alama za misalaba
Mahali.
kila mahali. Endelea.
Everywhere it is outwardly honored and exalted.
Angalia, kila mahali wanainua misalaba kwa nje, outwardly. Kwa hivyo kazi ya Roma ni kuinua msalaba wa kuona na macho, msalaba wa nje. Roho ya unabii inasema hivi. Alafu
But the teachings of Christ are buried beneath a mass of senseless traditions.
mafundisho ya Yesu wanazika katika lundo la mapokeo.
Mapokeo.
Kumbe msalaba wa Yesu ni nini? Msalaba wa Yesu ni kuishi kulingana na neno. Ndio maana tuko hapa Sabato. Tumebeba msalaba wa Yesu. Tunatunza Sabato. Vile Yesu alikuwa anatunza Sabato. Neno linasema tutunze Sabato. Msalaba wa Yesu ni kuishi kulingana na neno, ni kutenda mapenzi ya Yesu hata kama ni ufe kwa ajili ya yeye. Huo ndio msalaba wa Yesu. Kwa hivyo Roma wameacha mafundisho ya Yesu, wameinua chombo cha mateso. Endelea hapo chini, paragrafu inayofuata.
False interpretations
Kwa tafsiri vibaya,
and rigorous exactions.
na ndio hiyo mambo watu wanaambiwa kuzingatia mambo fulani fulani.
The Savior's words concern
Haya, endelea paragrafu hapo chini, paragrafu inayofuata inasema,
the worship of images and relics.
hebu sikia mpango wa Roma na wa Pope kuinua, hebu rudia,
The worship of images and relics.
kuabudu masanamu na mabaki ya watu waliokufa, relics, mabaki ya watu waliokufa, ndio hiyo unasikia Saint Mary, Maria na wengine. Kwa hiyo kuabudu sanamu na kuabudu watu waliokufa kama kina Maria na Yusufu na wengine. Soma.
The invocation of the saints
Na hiyo kuheshimu watakatifu.
and the exaltation of the Pope.
Unasikia wana invocate, unasikia kama Saint Teresa, mtu anakufa baadaye anaitwa Saint. And the
And the exaltation of the Pope
na kuinua Pope.
are devices of Satan
Hizo ndio mbinu za shetani
to attract the minds of the people from God and from his Son.
ili kutoa watu wasiangalie, watoe watu kwa Mungu na kwa Yesu. Kwa hivyo ili watu watolewe kwa Mungu na kwa Yesu, wa Pope ainuliwe. Biblia inasema misalaba inainuliwa, sanamu zinainuliwa. Desire of Ages page 416. Watu wanaabudu masanamu. Kwa hivyo ukiona mahali sanamu iko, msalaba ni sanamu, masanamu, na watu hawana habari. Wanatolewa kwa Yesu, wametolewa kwa Mungu, wanaelekezwa kwa mnyama, wanaelekezwa kwa sita sita. Anasema page 416 hivi,
Satan inasema hivi,
sio hiyo paragraph hiyo inafuata.
the cross was associated with the power of Rome.
Anza hapo juu sasa, vile paragraph inaanza ni paragraph what? Paragraph 2 ama 3?
416.3.
Paragraph 3, yes. Nasema
Jesus now explained to his disciples
ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake hivi,
that his own life of self-abnegation
maisha yake ya kujinyima
was an example of what theirs should be.
yanafaa kuwa mfano wa vile maisha yao inafaa kuwa.
Calling about him with the disciples,
Yesu akiita wale watu walikuwa karibu naye pamoja na wanafunzi,
the people who had been lingering near, he said, if any man will come after me,
akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata
let him deny himself
ajikane mwenyewe,
and take up his cross daily
abebe msalaba wake kila siku amfuate.
and follow me.
The cross
Hebu sikia sasa akielezea msalaba
was associated with the power of Rome.
ulikuwa unahusianisha na nguvu za Roho. Kwa hivyo msalaba ule Yesu alibeba ulikuwa unahusianika, ulikuwa unatumika na Waroma wale. Endelea.
It was an instrument of the most cruel and humiliating form of death.
Kilikuwa ni chombo kibaya sana cha kutesa na kuua.
The
Yes, ngoja twende polepole. Instrument of torture. Msalaba ni chombo cha mateso na walitumia Roma. Kwa hiyo mtu akiwekea msalaba akwambia mtu wa wokovu, mwambie amepotea. Msalaba ni chombo cha kutesa. Endelea.
lowest criminals were required to bear the cross to the place of execution.
Wale watu wabaya sana walihitajika kila mtu abebe msalaba wake mpaka mahali anaenda kusulubi. Kwa hiyo ni chombo kibaya, hakuna mtu angeguza, na ndio maana unaona hakuna Myahudi alisaidia Yesu, maana walijua akiguza hiyo msalaba amenajisika. Unaona, lowest criminals, wahalifu sugu, ndio walikuwa wanabeba msalaba. Unajibebea msalaba mpaka mahali unaenda kutundikwa nayo. Twende.
And often it was about to be laid upon their shoulders.
Na mara nyingi
They resisted with desperate violence
wakati ilikuwa inawekwa kwenye mabega yao, walikuwa wanakazana sana kukataa ama kupinga
until they were overpowered.
mpaka wanashindwa.
And the instrument of torture
Hebu sikia, imerudia mara ya pili, na chombo hiki cha mateso. Kwa hivyo msalaba, mtu asikudanganye, ni mti wa wokovu. Huyo ni mti wa kutesa wa kuua, na ndio Roma inaitumia na imeweka kwa makanisa na imani zote. Kwa nini? Maana ndio inakuja kutesa wale watakataa alama yake, na makanisa yakawekwa WCC, World Council of Churches, na logo yao ni msalaba. Hiyo ndio ya kuunganisha makanisa. Endelea. And the instrument of torture, chombo cha mateso.
was bound upon them.
Mtu analazimishwa mpaka hicho chombo kinawekelewa.
But Jesus bade his followers take up the cross and bear it after him.
Lakini Yesu anaambia wanafunzi, kila mtu akitaka kumfuata abebe msalaba wake amfuate.
To the disciples, his words,
Kwa wanafunzi maneno haya,
though dimly comprehended,
hata kama alikuwa na uelewa kigizagiza hivi.
pointed to their submission
Sasa sikia msalaba wa Yesu. Sikia msalaba wa Yesu. Submission ni kujipeana.
to the most bitter humiliation,
Mitume walielewa Yesu akiwaambia ubebe msalaba, inamaanisha ni ujipeane kwa Yesu, hata kama ni upitie
kudhalilishwa,
udhalilishwe, uteswe.
submission even unto death for the sake of Christ.
Ni kujitoa kwa Yesu hata kama ni wawe kwa ajili ya Yesu. Huo ndio msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu sio hii watu tumeweka kwa vibao vya kanisa. Msalaba sio hii tumeweka kwa lesson, hiyo ni ya Roma, ecumenism. Msalaba wa Yesu ni sema, endelea hapo chini. No more.
No more sign, nasema no more complete self-surrender
No more complete. Hakuna njia nyingine Yesu angeonyesha mtu kujitolea
could the Savior's words have pictured.
kuliko zaidi hapo. Kwa hiyo Yesu anaposema ubebe msalaba kila siku, anasema ukubali kumfuata hata kama ni ufe, uteswe, uchekelewe, udharauliwe kwa ajili ya Yesu. Huo ndio msalaba ya Yesu. Wangapi mmeelewa hiyo? Bwana atubariki. Amen. Kwa hivyo hii ingine ambayo imewekwa ni sanamu, na lengo lake ni watu warudishwe kwa Pope. Si ndio tumeambiwa watu warudishwe, na watu wamerudishwa, makanisa imerudishwa, na watu hawana habari. Sasa mambo ikiwa namna hiyo, nani atasimama? Yule mtu atasimama, lazima aweze kuweka imani kwa Yesu na neno lake. Yohana 14:1. Yesu alisema jambo, akasema mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Faith in Christ. Hiyo ni kitu ya kwanza. Wayahudi walikuwa wanaamini Mungu sawa, lakini walikosa wengi kuamini Yesu. Sasa akawaambia mambo ni mawili. Moja ni gani? Soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Kwisha maneno. Mstari wa kwanza anasema msifadhaike. Mambo makubwa yanakuja mpendwa. Mikakati inaendelea kufanywa, lakini Yesu anatuambia tusifadhaike, tuamini Mungu. Anasema mnamwamini Mungu. Tayari walikuwa wanaamini Mungu. Niaminini na mimi. Umejua hapa anamaanisha nini? Hebu rudia tena usome. Unajua watu wengi hawajuangi kusoma hiyo sentence vile imeandikwa.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
Muna Kwa hivyo tayari Wayahudi walikuwa hawana shida na Mungu Baba, God the Father. Akamwambia mnamwamini Mungu,
Niaminini na mimi.
basi niamini na mimi. Kwa hivyo shida yao walikuwa hawaamini Yesu kama ni mwana wa Mungu na ametoka mbinguni. Sasa Yesu anaambia msifadhaike. Anaambia wanafunzi wake leo, wewe na mimi tuamini, tunamwamini Mungu, tuamini hata Yesu.
Yesu
Yule mtu atasimama kipindi hiki, yule hatafadhaika. Lazima aweke imani kwa Mungu na imani kwa Yesu. Lazima ajue Mungu yuko. Sawa, maisha yataenda vile yataenda. Sawa, unabii umetabiri mambo mengi. Sawa, matayarisho tunahitajika kuwa nayo kama vile tuliona jana, tusipokee alama ya mnyama. Tunahitaji kuweka imani kwa Mungu na imani kwa Yesu. Jambo la pili, kwa nini tuweke imani kwa Yesu? Kwanza, kwa nini? Kwa sababu kwa Yesu kila kitu kiko sawa. Tukiwa kwa Yesu tuko sawa. Tukiwa kwa Yesu mambo ni mzuri. Kwa Yesu. Yesu anajishughulisha kwa ajili yetu. Anasema hawezi kutuacha. Amen. Yes. Anasema anatulinda, yule atatuguza. Ameguza mboni ya jicho lake. Unakumbuka hiyo Zekaria 2:8? Si anasema mtu akiwaguza ameguza jicho, mboni ya jicho langu. Kwa hivyo kitu ya kwanza hakuna kuogopa. Si anasema kitu kama hiyo mtumishi?
anasema hivi,
Si anasema awagusaye nini?
anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi
Mungu anasema usifadhaike. Kwa nini? Yule atacheza na wewe.
aigusa mboni ya jicho lake.
Anaguza mboni ya jicho la Mungu. Tuko secure. Yaani unajua huwezi kuja kuguza mboni ya jicho la Mungu. Lazima unaona. Ukijaribu lazima afanye hivi. Hawezi kukaa hivi mpaka uguze. Naona lazima utafanya hivi. Kwa hivyo ni mahali delicate sana. Amen. Mungu anasema tusiogope, maana yule atatuguza sisi, anaguza mboni ya jicho lake. Kwa hivyo tuko secure. Anauliza pale Isaya, unakumbuka akiuliza 40 na ngapi?
49:16.
9:16 Isaya. Ndio. Ametuandika katika kitanga cha mikono. Unapojitoa kwa Yesu unakuwa mahali salama. Isaya 49. Soma hiyo 16.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Tazama. Ndio.
Kuta zako
Nimekuchora katika kitanga cha mikono.
nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Ndio.
Kuta zako ziko mbele zangu daima.
Amina. Ametuchora hapa. Jambo lingine, unakumbuka mahali anasema Yeremia? Anasema 13:23. Mwanamke anaweza sahau mtoto lakini yeye hawezi kutusahau. Yaani wewe usifikiri Mungu anaweza kusahau wewe. Anasemaje mtu wa Mungu?
13:23.
Ni ngapi? Nataka nisikie kama unapata hii hata wewe ama Anasema Isaya ngapi? 49 anasema 15. Soma mtu wa Mungu. 49:15.
Anasema
Ndio hiyo 49:15.
bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Sayuni alisema
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Je, mwanamke aweza kusahau mtoto wake anyonyaye?
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Alafu
Naam, hao waweza kusahau,
wa mama anaweza sahau mtoto wake.
lakini mimi sitakusahau wewe.
Mungu ameahidi hatatusahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pointi ya pili sasa sikia. Nani atasimama? Pointi ya kwanza nabii anasema kwa sababu ya mambo yanayoendelea, kwanza lazima huyu mtu awe na imani kwa Mungu. Pointi ya pili anasema yule mtu atasimama lazima awe na imani kwa neno lake. Kuamini. Faith in God and faith in his word. Nabii anasema kwa haya mambo yote tumejifunza na haya ambayo tumeona sita sita inakuja na maisha itakuwa magumu na kadhalika. Anasema yule mtu atasimama kwanza lazima awe na imani kwa Mungu. Ya pili awe na imani kwa neno. Kwa nini? Wakorintho ile wa pili 1.
Ndio, Wakorintho wa pili 1:20. Anasema lazima tuishi kulingana na neno. Tunaishi kulingana na ahadi za Mungu kama hizo baadhi yake nimesoma hivi ama tumesoma hivi sasa. Lazima tuishi kulingana kwa ahadi za Mungu. Anasema
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ndiyo,
ahadi zote za Mungu zilizo kwa Biblia ni ndio,
tena kwa hiyo katika yeye ni amini,
na kwa Mungu ahadi zake zote ni amini,
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
ili Mungu atukuzwe kwa sisi. Kwa hivyo ahadi za Mungu zote mzee, hizi zote ziko hapa kwa Biblia ni yes and amen. Sio yes and yes or no. Ni yes and amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia imesema ahadi zote kwa Mungu ni ndio na amina. Kwa hiyo ukisomewa kitu kwa Biblia unafaa useme yes amen. Yes amen. Bwana asifiwe. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yes amen. Biblia imesema ahadi za Mungu zote ni ndio na amina. Kwa hiyo si yes or no. Hakuna kufikiria. Yes and amen. Sasa anasema wale watu tutasimama ni watu tumeweka imani kwa Mungu. Jambo la pili, tumeweka imani kwa neno lake. Vile Mungu ameahidi ni ukweli. Ameahidi atatulinda, atatulinda. Hata tuacha, hata tupungukia. Waebrania 13:5. Shida zitakuja zitaongezeka sawa, lakini Mungu hatatuacha. Kaa na hiyo imani. Usikose imani hiyo mpendwa. Ahadi za Mungu ni ndio na amina. Alafu tuingie sehemu ya mwisho tukimaliza. Inasemaje mtu wa Mungu?
Msiwe na tabia ya kupenda fedha,
Tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Mambo yanakuja, uchumi unaharibika, maisha yataendelea kuwa magumu. Biblia inatushauri tusije tukawa na tabia ya kupenda fedha.
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
Tutosheke na zile vitu tuko nazo. Kwa nini?
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema,
Yeye Mungu mwenyewe amesema
sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
yes and amen.
Amen.
Amen. Ahadi za Mungu ni yes and amen. Kwa hivyo sitakupungukia kabisa na sitakuacha kabisa. Lazima tuamini hivyo. Mungu ameahidi hatatuacha, hatutapungukiwa. Kwa hivyo ni yes and amen. Ung'ang'ane na mimi ning'ang'ane sehemu yangu, na mambo itakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Ndio, lazima ufanye sehemu yako, ukiomba na mimi nikiomba. Yes, tuliambiwa alama ya mnyama inapokuja tunahitaji kuanza kufanya matayarisho pole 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 pole.
Pole.
Eli wewe umesikia hii ujumbe na uko na ujumbe. Wale watu wako pale na Isababa mahali kulibomolewa, wanalia, wanateseka sahi. Au wako zero. Unajua kuna mtu alikuwa na mapesa mingi sahi ako zero. Maana amebomolewa, ana mbele ana nyuma, shule zimefunguliwa, ajui anaenda nini, mavitu yake yote amekuja nayo kwa nyumba, anaanza kutafuta mahali ataweka biashara, na mahali anaenda ni ugenini, na akienda ugenini atakuta kuna wengine huko tayari na walijulika. Sasa anaenda kuanza zero. Sasa mtu wa Mungu atafanyaje? Anaishi kwa imani, kwa imani, kwa imani. We live by faith. Anasema Wakorintho wa pili 5:7, lazima tuenende kwa imani, kwa imani mzee. Yaani tunaenda kwa imani ya kwamba Mungu ameahidi hatatuacha, tunaamini hivyo. Tunakuwa na bidii, tunakuwa watu wa maombi, tunakuwa watu wa kujitolea kwa Mungu na mambo yatakuwa. Anasemaje mtumishi?
Maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona.
Si kwa kuona, tunatembea kwa imani. Tunaamini Mungu yuko. Tunaamini hatatuacha. Tunaenda kwa imani. Tunaenda kulingana na neno. Imani ni kuishi kulingana na neno. Wewe mtumishi, umesikia imani ni nini? Kuishi kulingana na neno. Vile Biblia inasema fanya hivyo. Na hiyo ndio inaenda kupimwa kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwisho tutapimwa na imani, kama tumesimama kwa imani. Luka 18:8. Imani ndio itasimama mzee. Mpaka Yesu aliuliza atakapokuja duniani atakuta imani, maana wengi watakuwa wamekosa imani, yaani hawaishi kulingana na neno. Maana itailazimu sasa tuishi tu kwa imani, kutumainia Mungu na vile ameahidi kwa Biblia, na tunaenda mbele. Maana dunia itatupatia kisogo, maisha yatabadilika, uchumi utabadilika, familia zitavunjika, Lakini mtu wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa imani saa hii maisha itavunjika bwana. Nilikuwa naangalia kwa mtandao huko Venezuela, kwa sababu ya shida matatizo iliyokuweko, walikuwa naonyesha ati watoto kwa sababu ya njaa, watu wamekufa njaa zaidi Venezuela huko. Nikaona wazazi wamepeana watoto wao kwa serikali na kwingine ili wapate hata chakula. Wanakufa njaa. Yaani watu wengi wanakufa njaa. Yaani wanaonyesha watoto wakiwekwa kwa gari. Yaani unaona mama amekonda, ni mifupa imebaki, hana chakula. Ili wapate chakula amepeana mtoto kwa serikali. Ama anauza watoto. Wanapeana kwa serikali, serikali wapatie chakula. Yaani ni jambo la huzuni. Yaani ulikuwa unaangalia mama akipeana mtoto unaona huzuni sana. Yaani mambo yatakuwa mabaya. Anasema hivi mtumishi Luka 18:8.
Nawaambia
Huyo ni Yesu anaongea. Nawaambia
atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
walakini. Yesu aliuliza hiyo swali na hakulijibu. Yeye aliliuliza na akaliacha ni swali. Akauliza, wakati nitakuwa narudi nitakuta imani duniani? Akaacha likiwa swali. Nani alikuja kujibu hilo swali? Ni Paulo. Paulo alikuja kujibu hilo swali la Yesu akiwa katika roho. Timotheo wa kwanza 4:1 ndiye anajibu hilo swali. Yesu aliuliza Luka 18:8, je, hatakapokuja mwana wa Adamu, yaani anasema wakati nitakuwa nakuja kweli nitakuta imani kwa dunia? Na Yesu akaliacha kama ni swali kwenye Biblia. Aliyekuja kujibu akiongozwa na Roho ni Paulo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza inasema hivi,
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho ananena waziwazi ya kwamba ndio hii tuko,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Swali la Yesu limejibiwa ama lijajibiwa? Si mnaongea? Na mnaongea kama mmekula na kama mko hai. Lilijibiwa ama lijajibiwa? Aliulizaje? Atakapokuja atakuta imani dunia? Na akaliacha likuwa swali. Nani alijibu hilo swali? Paulo akiwa katika roho anasema, Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganya na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo watu watakuwa wametoka, na Yesu alikuwa ameona wengi watakuwa hawako kwa imani. Kwa lugha nyingine, hawako kwa msingi wa Biblia, hawako kwa Biblia, wako nje ya Biblia. Ndio makanisa imetolewa kwa imani. Watu waishi kulingana na imani. Wacha niwaambie, nipeane mfano ya mmoja wetu yuko hapa. Kuna mmoja wetu yuko hapa. Alisikia mahubiri. Aliposikia mahubiri, alikuwa anafanya kazi mahali fulani. Huyu ni mama. Hiyo sasa sio ile ya Elisha, ile ya zamani. Sasa hii ni ya kisasa ya mama fulani. Mama alisikia mahubiri fulani, akahubiriwa. Tukaenda kwake, tukamtembelea. Akasema kile kiko mimi naomba. Tukamshauri mama, usalama wako na hii familia, simama na imani, simama na Mungu, simama na neno. Unatunza Sabato? Akasema Sabato yenyewe mimi nafanyanga kazi na Sabato. Nikamwambia mama, ukitaka usalama, na huyo mama kwa hapa ukitaka usalama mama, amua. Amua. Mama simama, elezea hapo nimeachia. Waambie, unajua Sabato inakuwa tena siku ya kutoa ushuhuda. Waambie vile ulikuwa unafanya kazi na vile uliamua na mpaka vile ikafanyika. Twende.
Nilikuwa nafanya kazi hadi siku ya Jumamosi na nilijaribu kuomba nafasi ya kuja siku ya Jumamosi kuabudu, wakaniambia haiwezekani. Nikaendelea, siku ile pasta alikuja akaniambia watanisaidia na maombi, nijaribu tena. Nilipoenda nikamwambia naomba niingie Sunday na Saturday niingie niende church. Nikamwambia hata kama itakuwa mpunguze mshahara wangu tumlipe mtu atakayeingia Saturday ili Sunday mimi Saturday nipumzike niende kanisani. Akaniambia ni sawa.
hata hatutapunguza mshahara wako. Utakuwa unajipanga Friday vizuri, alafu unaenda tu. Nikafurahi, nikashukuru. Nilikuja kanisani kama siku mbili. Akaanza kuniambia ikifika Friday, ananiambia kesho nitakuwa na plan uingie. Hiyo Saturday itakayofuata huenda aniachilie, hiyo ingine aniambie ako na plan. Sasa ilikuwa plan hata kama waendi mahali, na nilishazoea kujipanga tu Friday, najipanga kila kitu. Sasa nikienda mi nakaa tu, hakuna kazi, lakini wanaona tu ni sawa. Nikasema itakapofika Disemba nitaacha hiyo kazi, niende nitafute kazi mahali nitaenda kazi Sunday, Saturday niingie kanisani. Sasa ilipofika mwezi wa 11 tarehe 17 akaniambia tujipange, uniambie Disemba utaenda lini. Nikamwambia mi hata sioni kujipanga, sintarudi. Na kwa sababu niko na mtoto university na ananisaidia karo. Nilipomwambia sintarudi, kitu kikubwa alichokiona yule mtoto, kwa sababu aliona hiyo ndio kigezo itakayonifunga kwake. Nikamwambia huyo achana tu na yeye, wewe jipange na mimi nijipange. Akaniambia hata umefanya vizuri kuniambia nijipange mapema. Nikamwambia wewe jipange na mimi najipanga. Ilikuwa Friday. Akaniambia lakini hii uende tu church kesho. Nikamwambia asante. Nilikuja church Monday, nilipoenda alibadilisha sura. Tumekaa na yeye muda mrefu na ninamjua ni mtu mzuri, lakini siku hiyo sikumuelewa kabisa kwa sababu haiwi kawaida yake. Nikasema yeye abadilike asibadilike, siogopi. Kama ni Mungu wangu niliyemwamulia, atafanya kila kitu kiwe sawa, na mimi nitaenda kupata kazi, sioni nikiogopa. Sasa hiyo Monday nilitoka tu akiwa hivyo hivyo, hata hataki tukutane. Nikasema sitaogopa na sitafanya kitu kibaya ya kumhuzunisha. Nitajaribu mpaka siku ile nitaamua kutoka hapa kwake. Sitakubali kumkosea kwa sababu nimetangaza naacha kazi kwa sababu ya Mungu wangu, na huyo mama hatujawahi kosana na yeye, saa hii ni miaka 9. Nitajaribu sana. Nilipoingia tena kesho yake, na mimi nilijipanga nimuulize sasa tunaachana lini, na mimi nianze kujipanga. Nilipoingia alikuwa mtu wa furaha zaidi pia kuliko siku zingine. Akaamka akaja kunisalimia. Siku hiyo sijui kama alinisalimia mara 10, anapanda akirudi, sasa Judy. Akaniambia naomba tuongee. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu na mimi pia nilikuwa nataka tuongee. Akaniambia unaacha kazi kwa sababu ya kanisa ama uko na jambo lako? Nikamwambia hapana, sina jambo. Jambo ningekuwa nayo ningekaa tu tutengeneze. Naacha kwa sababu ya Sabato. Akaniambia huko nyuma mbona haukuikazia vile umekazia saa hii? Nikamwambia maneno hubadilika. Huenda nilifunikwa kwa sababu ya shida yangu, lakini saa hii nimejua Mungu ndiye atasimamia shida zangu. Akaniambia ni sawa, nitaandika mtu awe anaingia Saturday, alafu uende church na usiache kazi, hiyo itakuwa sawa. Nikamwambia hiyo ni sawa, hizo ndogo ndogo tunaweza tengeneza. Akaniambia hapana, hizo ndogo we niambie tu, kila kitu naweza rekebisha, lakini usiache kazi. Na mpaka siku hiyo nilianza kuja kanisani mpaka wa leo, ana nini yeyote kizuizi chochote, niko huru na ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Bwana asifiwe. Na tena akamwambia hakuna mshahara atakuwa anakaa. Akamwambia atakuwa na ajiri mtu anashikilia sabato badala yako, na ukija Monday unaendelea na mshahara yako ni ile ile, hakuna kukaa. Aliona mkono wa Bwana, Bwana kufanya uamuzi. Unajua alikuwa ameamua, alikuwa ameamua mimi naenda kuacha na alikuwa ameamua na akaamua. Alipoamua kusimama na Mungu na Mungu peke yake, Bila kujua. Unajua kuna mambo mama, sijui ama ni vile nimemstukia. Kuna mambo aliniambia iko na uzito kuliko vile amewaelezea. Mnanielewa kile nasema? Alipokuwa ananielezea ilikuwa na uzito kuliko vile alivyoambia. Amemwambia nafikiri ni vile nimemwaijaka haraka haraka. Si ni kweli? Aliniambia akaamua yeye, aliniambia alisema yeye kwa sababu ya Mungu anaenda kuacha Mungu akitaka wakufe waku. Si uliniambia hivyo? Yaani yeye alikuwa ameamua ninaacha kazi sitafanya na sabato tena. Tulitembea tukamwelezea lazima ufanye uamuzi, kama ni Mungu ama ni dunia, lazima uamue. Mungu anangojea mpaka dakika ya mwisho. Hiyo ndio mojawapo ya kuishi kwa imani. Na hiyo ndio Mungu anangojea. Yaani huyu mama hakuwa anaenda akifikiri kutabadilika, alikuwa decided. Sioni kazi nyingine mbele, lakini na mimi sitafanya kazi na sabato. Hiyo naenda kuwa na niko na mtoto university, si amesema hivyo? Ana mtoto university, lakini anaenda kuacha kazi. Najua atakula, atakunywa na watoto wengine. Lakini kwanza Mungu kwa hiyo ndio inaitwa imani. Wacha niwaambie wapendwa, yule mtu ambaye atasimama hii mambo yote tumejifunza ni yule anaishi kwa imani. Ndio Yesu aliuliza nikija nitakuta imani. Ni yule anaishi kulingana na neno. Yaani vile Biblia imesema ikumbuke siku ya Sabato. Unasema mimi nitatunza Sabato. Mimi nitakuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Nitakuwa mwaminifu katika mambo yote Mungu ameniagiza. Kwa sababu ni Mungu amesema kama nikufa nife. Hata Shadrach, Meshach na Abednego waliambiwa mtaabudu sanamu ama mtupe kwa moto. Waliambia mfalme sikia, na dunia yote ilikuwa imejaa hapo. Wakamwambia sikia mfalme, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na huu moto wako. Na wakamwongezea jambo la pili, hata kama asipotuokoa hatutaabudu sanamu. Yaani si walikuwa tayari wamejitoa na wakafungwa mikono miguu. Askari wakubwa wakaletwa kuwashika. Au vijana wakishikwa walikuwa wanafikiri kuna kurudi nyuma. Hakuna, walifikiri ati Yesu atakuja waokoe. Wao walikuwa wamejua atuokoe ama asituokoe. Sisi tunaenda. Kabla waanguke ndani, wale askari walikuwa wamewashika, walikuwa wamekufa. Mwali wa moto uliwaangusha. Biblia inasema hiyo Danieli 3. Wale vijana watatu Wayahudi watatu wakaanguka kwa tanuru ya moto. Mfalme alikuwa wa kwanza kufunguliwa na Mungu kuona. Akaangalia akaambia watu, si tulitupa watu watatu, mimi naona wanne wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hawana dhara lolote. Na huyo wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu aliingia kwa wakati gani? Saa ile wamefanya maamuzi kabisa. Hiyo ni Danieli 3 mzee, fungu la 21, anza fungu la 14, andika hivyo, utasoma mpaka fungu la 24. Yaani Mungu anangojea imani kama hiyo ya kusema sitaabudu sanamu liwe liwalo, sitaabudu sanamu, sitakaa mahali kuna uongo. Kama umegundua mahali hapo kuna uongo, kuna uongo unaendelezwa pale, watu wameacha Biblia, wameacha roho ya unabii, wanafuata mapokeo na ibada ya Jumapili na masherehe ya Krismasi na vitu ambavyo havina msingi, wanawake kuwa wachungaji na vijana wajaoa. Misalaba ya Roma imewekwa kila mahali kuunganisha makanisa. Unasema mimi siwezi kuhusika kwa ibada. Wakati utafanya maamuzi kama hayo, usimame na imani, ndio utaona wokovu wa Bwana. Mwisho tukimaliza ni Yohana 4. Maliza ya Yohana 4 sasa. Yohana 4, sikia sehemu ya mwisho. Inasema hivi, Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Ile Yohana 4. Fungu lake la 20, baada ya mazungumzo hapo juu, fungu la 20 mwanamke anamwambia hivi.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika ule mlima.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Mbona nyinyi mnasema lazima tuabudu Yerusalemu?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia mwanamke, mama, unisadiki.
Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Hebu sikia. Saa inakuja ambayo hamtaabudu Baba katika mlima. Wasamaria waliabudu mlima, Waisraeli waliabudu Yerusalemu, na ndio waliamini. Yesu akamwambia, sikia mama, saa inakuja hamtaabudu kwenye mlima
wala kule Yerusalemu.
wala sio Yerusalemu.
Endelea.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Na akamwambia, ninyi wa Samaria mnaabudu kile hamjui.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Sisi tunaabudu kile tunajua.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi, na Wayahudi tuliona walikuwa ni wa Sabato.
Lakini saa inakuja,
Sasa sikia. Hiyo sasa mzee, hiyo mzee sikia. Lakini
lakini saa inakuja,
Yesu anasema saa inakuja
nayo sasa ipo,
na sasa ipo. Saa inakuja na sasa ipo.
ambao waabuduo halisi
Wale wataabudu Mungu halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Baba anawatafuta hata saa hii watu kama hao wamwabudu. Angalia mzee, angalia wamama na vijana na watoto. Saa hii sio wakati wa kujivunia milima, ati mlima ama Jerusalem. Naomba nirudie tena sentence hiyo. Saa hii si wakati wa kujivunia. Wasamaria waliabudu kwa milima. Wayahudi waliabudu Jerusalem, na walikuwa wanajivunia sana hekalu la Jerusalem. Yesu akamwambia, sikia, saa inakuja na sasa ipo, waabudu halisi wataabudu Baba katika roho na kweli, na Baba awatafuta. Hata saa hii Mungu anatafuta hao wamwabudu. Ibada ya ukweli na ibada ya roho, sio Jerusalem wala si mlima. Sasa mwingine anaweza shangaa, hiyo inamaanishaje? Mathayo 3:9. Tuongeze hiyo, labda itasaidia watu fulani kuelewa. Mathayo 3:9, Yohana Mbatizaji akiongea na Wayahudi anawaambia hivi.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Endelea.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti.
Basi kila mti usiozaa matunda mazuri
Mti yoyote hauzai matunda.
hukatwa na kutupwa motoni.
Hebu niwaulize, kwa nini mti unakatwa? Niambieni, kwa nini mti unakatwa? Hauna matu? Swali. Kile kinafanya mti ukatwe ni nini? Ni jina? Ni jina la mti? Ni nini? Kwa nini mti unakatwa?
Ukosefu wa matunda mazuri.
Ukosefu wa nini? Wacheni waambie sasa, leteni akili yenu hapa. Watu wanaanza kujivuna ati sijui sisi ni wa wapi, sijui hawa ni wa wapi, sijui ni wa nini. Unaona? Wengine wanasema unajua, wachana na hao, wachana na hao. Wengine wanasema saa hii Yesu angalia hata majina hayo watu wanajiita. Mwingine anasema sijui mimi ni wa system, mimi sijui ni wa nini, mimi sijui ni wa nini. Hebu sikia. Wengine watakwambia wachana nao, au ni offshoot, sijui hao ni nini. Yesu anasema hivi, Biblia imesema hivi, mti unakatwa si kwa sababu ya jina. Wayahudi walikuwa wanajivunia sana ati wao ni uzao wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Soma Yohana 8. Hebu shika hiyo sehemu tunamalizia nayo ya maana sana. Kumbe watu wanajidanganya, na Yesu aliona ndivyo watu watadanganywa hivyo, wapokea alama ya mnyama. Hadi wanasema sisi, unajua sisi ni wa Yerusalemu. Unaona? Wengine wanaona ni wa Samaria, wanaabudu kwa milima. Waisraeli waliabudu Yerusalemu. Yesu akamwambia, wewe mama, saa inakuja na sasa ipo. Mungu atafuta watu, sio Yerusalemu na sio mlimani. Anatafuta wale watamwabudu kwa roho na ukweli. Na ukweli. Mathayo 3 ikasema ukianza kisa hapo juu, hicho kisa hapo juu, Mafarisayo walikataa ubatizo wa Yohana. Hiyo ni mstari wa 7 na wa 8. Sasa Yohana mstari wa 9 ndio tulisoma ni ya 10. Ndio Yohana akamwambia, sikieni, nyinyi msianze kujivuna. Anaongea na viongozi wa dini Mafarisayo. Anaambia msianze kujivuna ati nyinyi ni uzao wa Ibrahimu. Maana Waisraeli walikuwa wanajivunia lineage. Kama vile wengine wanajivunia lineage. Lineage. Ati kutoka wapi? General Conference. Ati kutoka wapi? Sijui nini. Watu wanaangalia hiyo lineage. Hiyo lineage. Kama vile Waisraeli walikuwa wanajivunia hiyo lineage. Wanajivunia, wanasema sisi baba yetu ni Ibrahimu. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Ai, wanakataa ujumbe wa Yohana wa Mungu kupitia kwa Yohana. Wamekataa ubatizo. Yesu Yohana akawaambia hivi, shoka limewekwa kwenye mashina ya miti. Miti.
Miti ni unabii. Mti katika unabii inasimamia mtu. Hiyo ni Danieli 4:20. Mti ni mtu. Shoka limewekwa kwenye mashine ya miti. Kila mti. Kwa hiyo Mungu anaangalia watu. Kila mtu. Sasa tafsiri hiyo vizuri. Shoka limewekwa kwenye mashina ya miti. Alafu akasema kila mti.
Usiozaa matunda
Kwa hivyo shoka limewekwa kwenye mashina ya, ilisema mti ama miti? Si ni miti? Kwa hivyo kwanza kila mtu anapimwa, kila mtu ana shoka imeweka kwake. Hata hapa kama tuko 50, 100, mashoka iko hapa 50. Si inasema shoka limewekwa kwenye mashina ya miti, sio mti, miti. Alafu ikasema kila mti usiozaa unakatwa. Kwa hiyo sasa hii unapimwa binafsi. Unapimwa binafsi, na mimi napimwa binafsi. Na ndio maana walikuwa wanajivunia ati wao ni uzao wa Ibrahimu. Akamwambia msijivunie uzao wa Ibrahimu. Mungu anaweza jiletea uzao katika mawe haya. Roho ya unabii nasema wakati Yohana alisema mawe, alielekeza mkono kwa mataifa. Mataifa walijulikana ni mawe. Wayahudi walijua watu wa mataifa ni watu ovyo, hawawezi pata wokovu na hawawezi pata uzuri. Walidharau watu wa mataifa. Ndio Yohana akawaambia, shoka imewekwa kwenye mashina ya miti na kila mti usiozaa utakatwa. Msianze kujivunia ati ni uzao wa Ibrahimu, na mti usiozaa unakatwa. Kwa hivyo mti unakatwa si kwa sababu ya jina ama lineage ya Ibrahimu, unakatwa kwa ajili hauna matunda. Kanisa likikataa kusimama na misingi Mungu alizoweka na lipeleke ujumbe wa malaika watatu ambao tuliachiwa, hilo kanisa Yesu analiacha. Yesu hayuko kwa hiyo kanisa, haijalishi kwa namna gani analia. Unawasikia ile? Uko sawa? Ati anafanyaje? Kwa hivyo Yesu anaacha kwa nini? Alina matunda. Watu hawataki kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Wameungana na dunia na misalaba ya dunia. Upendo hakuna kanisani. Watu wanakosa kujitolea kwa kufanya kazi ya Mungu, kuishi maisha ya imani, kufundishwa, wajiandae wasipokee alama ya mnyama. Mungu hayuko hapo. Kama watu waishi kulingana na ujumbe wa wakati, Mungu hayuko. Ndio Yesu alisema ile Yohana 8, nyinyi mnataka kuniua mkisema ni uzao wa Ibrahimu. Yesu akamwambia Ibrahimu hakufanya kazi kama hizi mnafanya, watasoma hiyo mtumishi. Siko kuanzia 31. Si ndio?
mpaka 46.
Mpaka 46. John 8 31 46. Anawaambia baba yenu ni Ibilisi. Wao walikuwa wanasema hapana, sisi tuko na baba Ibrahimu. Yesu akamwambia wacheni kujidanganya, baba yenu ni Ibilisi. Kwa nini? Yesu hapo juu akawaambia Ibrahimu hakutenda kazi kama hizi mnafaa, mnataka kuniua, alafu mnajidanganya ni wa Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa na roho kama hiyo mnayo. Akamwambia baba yenu ni Ibilisi. Wale walikuwa wanaona wale wa Mungu akwambia Ibilisi. Ndivyo watu wametolewa kwa imani namna hiyo. Wanadanganywa wengi kanisa la Mungu. Hata watu wakivaa vile wanavaa, hata watu wakikataa kupeleka ujumbe, hata watu wakichagua wanawake kuwa wachungaji na wazee wa kanisa, hata watu wakileta sijui mapathfinder na adventurer ambao watu wanafanya watu wanasoma hivi sisome hiyo bwana. Tunamaliza na hiyo leo. 12 MR 220 paragraph 2. Roho ya unabii nasema wakati utaona matching na Pathfinder na kampuni. Unaona hiyo makanisa yote iko na Pathfinder na kampuni na vijana wanavaa kofia. Badala wafundishwe mafungu ya Biblia na wafundishwe hadithi za Biblia, ni mapathfinder na makampuni, watoto wakiwa wamevaa kofia na mishumaa inaakishwa kanisani na bendera ya serikali inawekwa kanisani siku ya Sabato, alafu anafanya anasema ukiona hiyo ujue hilo kanisa roho hayuko, limekwisha. Soma usikie. Tumalize na hiyo. Inasema hivi mtumishi. 12 MR 220.3 paragraph 3 ndio hiyo.
2.3. When a church depends on parade,
Kanisa litakapotegemea maonyesho, gwaride na maonyesho.
ceremonies,
Angalia vitu viwili. Kanisa likitegemea parade, ndio hii gwaride.
gwaride,
Unaona hizo mache? Unaona hiyo kanisa yote imeweka mamache kama jeshi la wokovu. Unaona kanisa lolote lina gwaride na nini? Ceremonies na masherehe na kujionyesha
masherehe, and display, Be sure that the inward holiness is wanting.
Uwe na uhakika utakatifu wa ndani hakuna,
To make up for the absence of the Spirit of God,
na kujaza upungufu wa kutokuwa na roho. Kwa hivyo hayo makanisa hayana roho, na huo ndio ukweli. Makanisa yote iko na mapathfinder na maadventurer na makofia na hivi. Watu badala wafundishwe, watoto wafundishwe misingi ya Biblia, roho ya unabii na Biblia, masomo, mafungu, hadithi za Biblia. Badala ya watoto wafundishwe kama vile umeona watoto hapo wakifanya, badala wafundishwe hivyo, watoto wanajua tu makofia na wanaingia, wanaume wanaingia na kofia kwa kanisa, ati ni pathfinder, ati ni adventurer, ati ni Adventist men amo wanahubiri. Niliona hata pastor mwingine siku nyingine ati kwa sababu ni siku ya amo, ako kwa pulpit anahubiri na kofia kwa kanisa. Hata mtu mlevi na mtu achang'aa hawezi ingia na kanisa na kofia hapo. Akiingia hapo hata mlevi anaacha kofia anaingia. Lakini leo na watu wanajidanganya ni kanisa la Mungu. Watu wanaingia na kofia kwa kanisa, wanaume. Na Biblia inasema mwanaume akiomba ama akihubiri asifunike kichwa. Na Isaya anasema nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, ni nyumba ya mao, kofia ikae nje. Leo watu wamedanganywa, wameingia na wanafikiria ati ni wokovu, wanaabudu Jumapili, wanasherehekea tarehe 25 Disemba. Watu wanajidanganya. Ndio Yesu aliuliza, je, nikija nitakuta imani? Anasema hiyo ujue Roho Mtakatifu hayuko kwa hiyo kanisa, hilo kanisa limekaukiwa, maliza.
to conceal spiritual poverty and apostasy,
Hebu sikia, hiyo kanisa kufunika nini?
umaskini na uasi.
Umaskini wa kiroho na uasi. Kwa hiyo kwanza ni kanisa limeasi, apostasy. Number 2, spiritual poverty, ni kanisa lina umaskini wa kiroho. Au makanisa yote hayo unaona, hayo yote wameweka Pathfinder, Adventure na kampuni na hizo vitu zote, walikufa kiroho kitambo, roho waliondoka kitambo, watu wamebaki mwili na watu wanafikiri bado ni kanisani wao, na wanasema tuko kanisani tu. Maliza,
The outside is made attractive.
wanapamba ya nje, maana ndani yako ndio imebaki Pathfinder, ndio imebaki na makampuni na magwaride na sijui nini, na watu wanaona ni wokovu, watu wanaona hiyo ni maendeleo. Lazima tutoke. Ndio Yesu alisema saa inakuja na sasa ipo, waabudu halisi wataabudu Mungu kwa roho na kweli, na Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anisaidie na kusaidie, anapotafuta nipatikane wale tutaabudu kwa roho na kweli. Amen. Na tuzae matu. Mungu atubariki. Tusimame. Imba wimbo wa kumaliza. Leo tulianza nao wimbo namba 110. Tuimbe stanza ya kwanza, na wakati tunapoenda kuimba wimbo wa mwisho tutakuwa na mwito pia, wale watu ambao tungependa kujitoa kwa Yesu kwa ajili ya ubatizo, wale watu ambao tungependa kujitoa kwa Yesu, kuwa waaminifu kwa amri 10 na Sabato. Labda nilikuwa situnzi Sabato ama nilikuwa natunza nikarudi nyuma, na ningependa kujitoa kwa Yesu. Wale labda nilibatizwa lakini sikuwa natunza Sabato, wale nilibatizwa lakini nikarudi nyuma, wale sikutunza Sabato, wale nilikuwa si ona ndofu lakini nimesikia neno la Mungu. Tujitoe kwa Yesu tunapoimba huo wimbo. Wimbo namba 110 Christus, tuongoze.
Mlango uko wa wema Kristo.
Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Watu wa Mungu tuanze kujitoa. Stanza ya pili tunapoendelea kuja.
Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Stanza ya tatu. Maadamu lango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Tunaenda kuimba stanza ya mwisho, na kabla tuimbe, tafadhali tumesema asante kwa wale mmekuja. Kama uko hapo bado hujabatizwa ndani ya maji mengi vile Yesu alibatizwa, ama uko hapo na ulikuwa labda utunzi Sabato, jitoe kwa Yesu mpendwa, tujiunge na mlima wa Bwana. Tuliona mataifa siku za mwisho wataendea mlima wa Bwana, watatoka katika milima ambayo watu wamepotoshwa na kupotezwa, wajiunge na mlima wa Bwana. Ndani yake kuna sheria za Mungu. Amen. Tujitoe kwa kanisa la Mungu, tujitoe kwa ukweli mpendwa, tunapoimba stanza ya mwisho.
Msalaba.
Laba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu ushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliacha wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine yuko huko labda alikuwa anataka kujitoa na labda hajajitoa, ili tumjumlishe katika maombi, labda hujabatizwa ama ulikuwa utunzi Sabato, ama ulibatizwa lakini hukuwekwa ndani ya maji mengi, ama ukarudi nyuma kwa njia moja ama nyingine, na ungependa kufanya uhusiano, ungependa kujiunga na hili kikundi kiko hapa mbele. Kuna mwingine amebaki huko nyuma na angependa kujitoa kwa Yesu. Ndio? Yes. Wale ambao tumekuwa tukiandika majina yenu, kama kuna mmoja, asante, karibuni sana. Njoo, ndugu yangu, barikiwe. Pia wale tulikuwa tunaandika majina pale nje, kama unajua pale, karibuni, asante watoto wa Mungu au wote, ndio wakati huu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kufanya uamuzi. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kuna wengine ambao labda amebaki pale anasema mimi najitoa kwa Yesu, naomba kujenga uhusiano wangu na Mungu. Amen. Kuna mwingine amebaki huko anasema mimi nafanya kufanya uamuzi. Asante. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya mahubiri ya wakati ambayo wewe Bwana unatafuta wale watakuabudu katika roho na kweli. Milima iko mingi, makanisa ni mengi, na ukasema kwenye makanisa mengi watu wamepotezwa na kupotoshwa kupitia kwa mafundisho ya uongo. Neno lako limepewa kisogo, watu wataki. Ukweli wako umekanyangiwa, mapokeo ndio yamejaa kwenye makanisa. Na tumeona mtu ambaye anaenda kuwekwa muhuri ni mtu atasimama na ukweli wake wote, kama vile Roho wako Mtakatifu anatuongoza katika ukweli wote. Na mahali Roho yuko, hapo ndiko kuna uhuru, Maana hapo ni ukweli unasimama, hakuna mapokeo, hakuna kuogopa, ni ukweli mtupu uko pale. Na mahali Roho yuko, huyo mtu anakuwa na amani. Tunakushukuru Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Asante.